Wanasema kwamba baada ya dhiki ni faraja, na faraja inapong'aa basi tabasamu nalo linaandikwa midomoni mwa wengi. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanafunzi hawa wa shule ya msingi ya Precious Talents, japo matukio ya Septemba 23 ambayo yaliwapokonya wenzao wanane. Hii ni baada ya shule yao kuporomoka. Watatu hawa wakiwa miongoni mwa wanafunzi 28 kutoka shule hiyo hapa jijini Nairobi ambao hawakuruhusu hata kamwe mauti kuwazuia kutekeleza wajibu wao kama wanafunzi na pia kupeperusha bendera ya shule yao juu kwa kurekodi matokeo ya kufana kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE. Wote wakizoa alama zaidi ya 400 juu ya 500.
And I'd like to thank God for He has helped me to manage despite of the challenges that happened.
Yeah, I'm happy for my marks and I'll thank God, although I expected higher marks.
I would like to join Alliance High, and what has enabled me to get these marks is God.
Na katika kaunti ya Trans Nzoia, shangwe, vifijo na nderemo vilishamiri kushangilia matokeo bora ya mwanafunzi huyu Gloria Mudoka ambaye alikataa mikatale ya kulemazwa na hali yake baada ya kupooza miguu kwa takriban miaka miwili na kufuzu na alama ya juu ya 418 kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Mudoka anasemekana kupooza miguu yake baada ya kuugua, jambo ambalo lilimnyima nafasi ya kujumuika na wenzake darasani ili kukata kiu ya masomo. Na licha ya hayo, ukakamavu wake ulimwezesha kuwa miongoni mwa wanafunzi bora.
The tension was too much. Seeing my competitors, I didn't think I'll beat them. It was too much. But the teachers were nice. They encouraged me. All of us here in school, they were my friends. So I just started to have that positivity.
Huku haya yakijiri katika gereza la wanaume ya Kitengela, matokeo ya mtihani wa KCPE ya mwaka huu iliashiria mwamko mpya kwa baadhi ya wafungwa waliojitosa kwenye uwanja wa masomo ili kufukuza ujinga. 17 miongoni mwao wakijikakamua vilivyo, huku mwanafunzi wa kwanza akizoa alama 283, wa mwisho akipata angalau alama 124.
Wafungwa wenzangu ninawahimiza kuwa wapate kutafuta nafasi kwa masomo, kwa sababu masomo ndiyo ufunguo wa maisha.
Nasi hapa K24 tunatakia kila laheri watainiwa hao ambao sasa wanatazamia kujiunga na shule za upili ili kuwezesha kuendeleza azma yao ya masomo. Gloria Milimu, K24, saa 1.